Ni neno la kujiangalia, ni neno la kupiga hatua, ni neno la kupiga kalkuleti ya kwamba nini umetenda, nini upo na nini unafanya.
Ndio. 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 Yes.
Anasema Mungu, wakati unazaliwa ulizaliwa wewe sio kahaba.
Yes. Yes.
Wakati unazaliwa ulizaliwa wewe sio mvuta bangi.
Yes. Ndio.
Wakati unazaliwa ulizaliwa wewe sio mchawi.
Ndio.
Wakati unazaliwa ulikuwa hauna doa lolote.
Ndio.
Walisema wewe ni Abduli, wewe ni mtoto mzuri, wewe ni mtoto wa baraka, wewe ni mtoto atasoma, wewe ni mtoto atasaidia ndugu zake.
Yes. Ndio.
Wakati unazaliwa ndipo neno la Mungu linasema yeye Mungu alikupanda kuwa mbegu nzuri, ulikuja na jina zuri, watu walileta sadaka, watu walimshukuru Mungu, watu waliweka siku 40 wakasema mtoto amezaliwa.
Yes. Yes.
Lakini baada ya kufahamu dunia, baada ya kufahamu vigodoro, baada ya kufahamu baa, baada ya kufahamu waganga, baada ya kufahamu uovu, Biblia inasema umegeukaje?
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Umegeukaje?
Ndio.
Umegeukaje? Mungu alikupanda kuwa mbegu njema ya kwamba wewe utawasaidia watu, lakini sasa umekuwa mchawi.
Umegeukaje? Ndio, ndio, ndio. Yes. Umekuwa mchawi.
Biblia inasema umegeukaje?
Ehe.
Ya kwamba utakuwa binti unayeolewa, lakini unavunja ndoa za watu.
Ndio. Unavunja ndoa za watu.
Wewe uligeukaje?
Ndio.
Alikupanda kuwa mzabibu mwitu, ya kwamba wanajua tu ya kwamba kigodoro cha Mbagala wewe lazima uzurie, ya kwamba baa za Bunju wewe lazima uzurie.
Ehe. Ndio.
Umegeuka kuwa mzabibu mwitu. Neno la jioni ya leo ya kwamba tuna maombi mengine ya kusalia wafu, lakini mtu mwenyewe binafsi lazima atambue ya kwamba amebadilika katika utu ule, amebadilika katika lile jina.
Ndio. Yes.
Badala ya kuitwa binti Zurufa unaitwa yule anayejiuza.
Ndio. Yes.
Badala ya kujiitwa Zuberi unaitwa mvuta bangi.
Ndio.
Badala ya kuitwa Abduli unaitwa yule mlevi.
Aha. Ndio.
Umebadilikaje?
Umebadilikaje?
Yesu anazungumza, umegeukaje?
Umegeukaje?
Ulikuwaje?
Umekwaje?
Ilikuwaje bangi hutaki kuziacha?
Ndio.
Ilikuwaje kujiuza hutaki kuacha?
Hutaki kuacha.
Ilikuwaje kuolewa na goma?
Unagoma.
Ilikuwaje?
Ndio.
Umebadilikaje?
Umebadilikaje?
Na unaona sahihi tu, lakini tunaokutazama tunaona yule bila kuzini hawezi kulala.
Yes.
Yule pale bila kulewa siku haiwezi kupita. Yule pale bila kuchukua mume wa mtu wiki haiwezi kupita.
Ndio.
Umebadilika, umebadilika, umebadilika. Neno la Mungu linasema geuka, geuka mrudie Bwana, geuka mrudie Mungu, geuka usali sasa, geuka sasa wa mbegu njema.
Yes, geuka. Geuka. Ndio.
Wewe si yule ambaye ulizaliwa, wewe si yule tuliyekupa jina zuri, wewe si yule ambaye tunakutazama kutenda dhambi wakati ulimwengu unapotea kila siku.
Si yule.
Tusemeje sasa? Mungu azungumzeje sasa? Mungu atoeje ujumbe wake sasa?
Ndio, ndio.
Maana kila wakati inahubirika ndio muombe Mungu, wanataka ubadilike, usiitwe tena mlevi. Mungu anaishi vice versa. Mungu anasema naenda kulia, yeye anaenda kushoto, lakini Mungu anasema huko kushoto nakoenda iko hukumu, iko hukumu, iko hukumu, iko hukumu.
Ndio.
Anasema nafsi yako usiweke kama jiwe, usiweke kama jiwe. Lazima ubadilike, lazima uwe mbegu njema.
Yes. Ndio.
Mungu anauliza katika Yeremia, na alikupanda kuwa mbegu njema, umebadilikaje?
Umebadilikaje?
Umegeukaje?
Yes.
Umeachaje kuwa mbegu njema? Umeachaje kuwa kijana mzuri? Umeachaje na kaba watu? Umeachaje siku?
Ndio.
Ilikuwaje? Ilikuwaje umebadilika? Lazima urudi
Wa milele.
Bali awe na uzima wa milele.
Yes.
Kwani wewe unautaka uzima wa milele?
Amen.
Kama unautaka uzima wa milele, njoo kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Mungu anatupenda sana sisi wanadamu, ila sisi wanadamu hatumpendi Mungu. Haleluya. Tunakuja siku ya leo, tunatamani kila mmoja amfuate Yesu Kristo siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Usitambue nini maana ya neema, lakini neema ni jambo ambalo la muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Manake tunaposema neema, neema ni nini? Manake neema ni upendeleo usiokuwa na kifani ambao Mungu ametupendelea, ambao hatukustahili lakini tumestahilishwa kwa sababu ya neema. Neema ndio inatubeba sisi kwenda mbele za Mungu, na hiyo neema Inatutaka ili tuendelee. Sio watu wengi wanaofahamu kuwa kusudi la Mungu kwenye maisha yao limebebwa kwenye kitu kinachoitwa nini?